Shaabash, kipindi Nchalala Salama, kipindi cha mawimbi ya lugha ambacho kimekuwa kikirindima hewani. Naam, sasa hivi tunadadavua kuhusu maswala ya fasihi na jamii, na swali ambalo liko jukwaani hapa ni kwamba kwa nini wanafunzi wanafeli Kiswahili kwa ujumla, kando na fasihi? Sababu ni zipi? Tuanze na Anthony.
Ningependa kusema hivi. Wanafunzi hasa wale wa mijini tukilinganisha na wale wa mashambani, kwamba utapata takwimu zinaonyesha wanafeli sana somo la Kiswahili, na huenda sababu ni nyingi.
Naam. Naam.
Kwanza ni wale wanaotangamana nao. Utapata kwamba lugha ya mijini ile mnaita Sheng, lugha hiyo nakwambia imewadhuru wanafunzi wetu sana.
I see.
Lugha ya Kiswahili ni tofauti na ile ya Sheng. Kwa hivyo wanapoikumbatia na watumie ile ile katika mtihani, bila shaka watafeli.
Naam.
Sababu ya pili niseme Kiswahili kimeangaziwa kuwa kama hadhi ya chini kidogo tukilinganisha na King'eng'e. Hivi sasa nakwambia, ukienda kule nyumbani nilikotoka, tuseme kule Embakasi nilikotoka, mwanafunzi anapotoka shuleni akienda nyumbani, wale wazazi ndipo wajue huyu mwanafunzi anasoma, anatakikana azungumze lugha ya King'eng'e.
Naam.
Sasa Kiswahili kitazungumzwa wakati gani ili nacho kikithiri mwanafunzi akipende? Ile hali mzazi anachukulia kwamba yule anayezungumza King'eng'e basi yeye ndio huenda shuleni.
Suluhu ni ipi hapo?
Suluhu hapa ni kwamba wazazi pia wakumbatie lugha ya Kiswahili.
Naam.
Wajua kwamba Kiswahili si tu lugha ya nchi au taifa la Kenya pekee, bali Kiswahili ni lugha ya kimataifa.
Naam.
Kiswahili hivi sasa Uchina kinafunzwa huko, Tanzania na mataifa tofauti tofauti katika dunia ya sasa. Naam.
Mwanafunzi waambiwa Kiswahili ni lugha ya kimataifa. Valia njuga lugha hii, ipigie debe, ipigie chapuo lugha hii tamu kama ni ya Kiswahili. Angalia magwiji wanavyong'aa, utajiri unavyokuja ukitumia lugha adhimu ya Kiswahili. Kiswahili mambo migomigo. Wanjohi, labda kwa nini mwanafunzi anafeli Kiswahili?
Wanafunzi wengi wanafeli kwa sababu ya kuwa na mtazamo hasi.
Naam.
Wanahisia hasi kwa lugha hii. Imesemekana sana katika jamii ya leo kwamba mtu anayetumia Kiswahili ni duni, ni wa hadhi ya chini sana.
Naam.
Hivyo tumewauzia hisia hizi sisi kama wazazi, sisi kama waalimu, na kuwauzia hisia hizi zinawafanya kutokipenda Kiswahili.
Naam.
Pili ni kwa sababu ya hata walimu wao. Naam, mimi nakumbuka nilipokuwa nafunza shule moja huko Kirinyaga, niliwaambia wasichana wangu kwamba wasije wakanizungumzia kwa lugha ya Kiingereza.
Naam.
Kwa sababu gani?
Naam.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Ukija kwangu nizungumzie kwa lugha hiyo hiyo ya Kiswahili.
I see.
Hivyo nikawapatia motisha wa kutumia lugha hiyo, na mpaka wa leo alama ya wastani niliyoiacha shule hiyo mpaka mwaka huu 2023 haijavunjwa. Kwa sababu gani? Nikawa kielelezo kizuri, nikawaongoza kuonyesha kwamba Kiswahili kinalipa.
Naam.
Kiswahili ni lugha ambayo ina hadhi. Dunia tunayoishi leo, Kiswahili ni lugha, ni lingua franca. Usipoijua hata wa leo bunge wameidhinisha kutumia lugha ya Kiswahili.
I see.
Ukienda usaili una uhuru wa kutumia lugha yako ya Kiswahili, ila usitumie Sheng, japo Sheng na Kiswahili ni lugha mbili tofauti na hata hazipigani.
Naam.
Sheng iko kwake, Kiswahili kiko kwake, kiko gangari, tunasema kiko mahali pazuri sana, na walimu wajue kwamba Kiswahili pia kinakuwa.
Naam. Naam.
Kiswahili cha jana si Kiswahili cha leo. Kwa hivyo kuna maswala mtambuko, kuna maswala ibuka. Kwa hivyo wafahamikiane nayo, ndipo hata wanapoenda kwa wanafunzi wanafahamu.
Naam.
Na wanafunzi suluhu iko kwao, wafanye utafiti zaidi. Mbona wasiende wazuru maktaba hata wasome zaidi ya mwalimu?
Naam.
Ninaambia wanafunzi, zuru maktaba, weka ratiba, fanya utafiti. Kiswahili ni lugha tamu. Ni leo tu, panda matunda mazuri uyale kesho.
Naam. Sisemi kitu mwanafunzi, jamaa mafundi wanipagawisha, na hata wewe ni kama wanakupagawisha hapo nyumbani. Pagawa kwa lugha hii adhimu ya Kiswahili. Naam, Anthony, kuna ile fasihi ya jadi na fasihi ya leo. Wewe unaonaje? Je, fasihi ya leo imetengenea Ama iko vipi vipi yani?
Kwa upande fulani niseme fasihi ya jadi na fasihi ya sasa kuna utofauti tu.
Naam. Naam.
Utofauti ni kwamba fasihi ya kileo imekumbatia tuseme teknolojia na masuala ya sasa tukilinganisha na fasihi ya jadi.
Naam. I see.
Ile ya jadi haswa ilitegemea sana kupitia kwa mdomo, yani zile tanzu ya simulizi, na hii ya hivi sasa hutumia vyombo vya kiteknolojia kuwasilisha ujumbe na hata kuifanya iwe fasihi.
Naam.
Natumia sana sana, tumeegemea vyombo vya kisasa vya teknolojia. Naam.
Ina maana kwamba hawa mabingwa ambao kidogo hawajazamia sana masuala ya teknolojia wameachwa nyuma sana.
Wanatatizika pakubwa kuwasilisha kazi yao ya fasihi.
I see. Naam.
Naam.
Kuna wakati nilikuwa natizama kazi fulani kwenye BBC na kuna jamaa anaitwa Tido Mhando, ni mwanahabari ambaye amekubuhu kitambo zama zake pale BBC.
Naam.
Alikuwa anatoa simulizi fulani kuhusu wale wachapishi, vile walikuwa wanachapisha kazi, yani ile kutoka katika ule tuseme ubepari ama zile tanzu za kitambo za kikale na za kisasa, kwamba kuna jamaa wanaficha mpaka ile zaitwaje zile kompyuta ama vipakatalishi vyao, maanake wengine walikuwa hawajui kuvitumia. Lakini sasa kwa sasa hivi, kwa sababu Kiswahili tunasema Kiswahili na teknolojia, sio eh?
Naam.
Maanake hata mtaala wa umilisi unashughulikia
Kweli.
Unakumbatia sana teknolojia.
sana mambo na teknolojia, vitabu.
Naam.
Kiswahili pia kuna masuala ya teknolojia pale. Mwanafunzi anaulizwa, je, unajua sehemu fulani ya kompyuta inabidi na kazi yake ni ipi? Anaifanya vizuri. Maanake wengi wamekubuhu, wengi wana vyombo hivi nyumbani. Vifaa hivi vipo nyumbani na wanavitumia kwa kila uchao, wakati wote ule wanavifanyia kazi. Wanjohi, swala la jadi fasihi na la kisasa, fasihi ya kisasa na ile ya jadi, labda tofauti iko wapi kwako wewe, na je, unaonaje swala hili?
Nizungumzie fasihi kama sanaa.
Naam.
Nikizungumzia fasihi kama sanaa nitasema kwamba bado fasihi ya leo si kama fasihi ya jadi.
Naam.
Fasihi ya jadi ilikuwa na uzito mkuu sana. Tukiangalia masimulizi na hata maandishi yaliyokuwa kale, yalikuwa yana uzito mwingi sana.
I see.
Mpaka leo jamii ya leo inaangaziwa ama inaangaliwa na yaliyoandikwa jadi au yaliyosemwa jadi. Ikawa ni kama ubashiri ama utabiri wa yale yaliyoko leo. Mbona nasema fasihi ya jadi ilikuwa na uzito? Kwa sababu fasihi ya leo wengi wetu tumezamia tu katika uandishi ama tumezamia katika sanaa hii kwa sababu ya kutafuta pesa.
Naam.
Wengi wetu tumeingia ili tutafute, ni sawa majani ya mfuko, lakini hatuna kile tunachotaka kupitisha katika jamii yetu ya leo.
Majani ya mfukoni. Naam.
Unapata kwamba hatufunzi kama ilivyonuiwa kama fasihi. Hatusemi chochote kinachopendwa ama kinachoangazia jamii ya leo. Waona? Kwa hivyo fasihi ya jadi ilikuwa na mtazamo wake na ilikuwa na uzito mkuu.
Naam.
Ndiposa hata wanafasihi leo wanaangazia mambo yaliyosemwa jadi ili kuangalia jamii ya leo. Nami najiuliza, sisi tunaoandika sasa, je, sisi tunaofanya sanaa sasa tutaangaliwa na vizazi vya kesho na kusema kwamba walibashiri, walikuwa wanafasihi wa kweli kuandika mambo ambayo yamekuwa kioo au yamekuwa mwavuli ama yamekuwa hisia au yamekuwa kielelezo. Sisi tu tunaandika ili kuandika. Ni waandishi wangapi sasa? Tupo wengi waandishi ambao hata miswada iko mifukoni bado haijachapishwa, lakini fasihi hiyo ya leo na ukilinganisha na fasihi iliyokuwa jadi, kuna utofauti mkubwa, utofauti mkubwa kweli.
Naam. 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 Sisemi kitu. Na mwanafunzi mpenzi mtazamaji, yeyote ambaye anazamia lugha hii adhimu ya Kiswahili, ni kwamba tuna mafundi hapa wa lugha ya Kiswahili ambao wamekubuhu, ni waandishi na mengi wametueleza. Wanasema kwamba Kiswahili kina utamu wake, fasihi ina umuhimu wake katika jamii. Basi mbona wewe kama mwanafunzi hapo nyumbani usivalie njuga somo la Kiswahili?
Lugha ya Kiswahili ukiweke moyoni, utambe nalo. Tunafika kwenye sehemu yetu ya Kiziba Mkonga, sehemu ambayo magwiji ambao tumewaalika kwenye kipindi hutoa ile usia wao wa takrima. Na leo kidogo nitaanza moja kwa moja mie, alafu ndo nitawapisha wenzangu. Kwenye sehemu ya Kiziba Mkonga ningependa kukupatia hadithi tu kidogo tu. Katika mtaa fulani kule Twatugawe kuna jamaa anaitwa Pangu Pangu. Pangu Pangu alikuwa anaishi na jamii yake, na jamii hii ilikuwa ni jamii ambayo labda ilikuwa wanajiweza, walikuwa na hela, walikuwa na mali chungu nzima, lakini yeye alikuwa ana plot, alikuwa na shamba fulani pale, na kwenye hii shamba alikuwa na ulingo. Kuna ulingo ni kibanda kidogo ambacho kinajengwa katikati ya shamba ili kulinda ndege na wanyama fulani. Katika kule kujenga kwake ule ulingo alikuwa hana mapeni, wenzake walikuwa wanavaa na kula vizuri, wanakula vizuri, wanakunywa, wakivaa vizuri. Sasa yeye akaamua kujiuliza, bwana, mbona hawa jamii nyingine ama rafiki zangu ambao ni majirani wanakula vizuri na mimi sili vizuri? Akaamua moja kwa moja labda kuuza ile shamba lake. Baada ya kuuza lile shamba labda akafululiza akaenda katika mtaa fulani wa karibu hapo. Yule aliyemuuzia lile shamba aliamua kuzingira lile shamba kwa kutumia mabati. Baada ya mwezi mmoja hivi kukatokea jamaa fulani ambaye ana bulldozer ile tingatinga ile, akaja nalo pale, wakapima, wakaamua kutoboa vijishimo pale. Baada ya kutoboa wakapata dhahabu. Kumbuka huyu Pangu Pangu aliuza shamba lake, dhahabu alikuwa ameliuza, maanake alikuwa anataka kula vizuri na kuvaa vizuri. Alipouza ile shamba hakujua kwamba kuna dhahabu pale chini. Sasa siku moja huyu Pangu Pangu kuja pale kutizama shamba lake, labda kupitia tu shamba sasa si lake, alikuja tu labda kuangalia tu yanayojiri katika ile shamba, akapata kwamba dhahabu ndiyo inayochimbwa pale, kuna migodi. Sasa ile dhahabu ikaanza kuuzwa katika ule mtaa, ikapanda kidogo, ikaanza kuuzwa kwenye mji huo, katika nchi hiyo ya Lulu, kisha baadaye ikaanza kuuzwa kote duniani. Pangu Pangu akabaki kwamba yeye anajiuliza maswali anuwai kwamba mbona niliuza shamba langu, dhahabu hapa ndani ambayo nilikuwa nimeacha, sasa hivi nimekuwa masikini hohehahe. Anatembea kwa kirikiri, mkono wa kushoto ama mguu wa kushoto, champali ama tuseme kanda mbili, moja ya samawi na nyingine ya rangi nyekundu. Mpaka sasa hivi Pangu Pangu amekuwa hana lolote, hana chochote. Anajaribu kuwa na ile hamu kurudi katika lile shamba lake, lakini hawezi kwa sababu wale jamaa alikuwa ashawauzia. Swala ambalo ningependa kueleza kutokana na hadithi hii ambayo nimekupatia ni kwamba iwapo wewe ni mwerevu kama binadamu, usiuze dhahabu ulichonacho. Kile ulichonacho hata kama ni kidogo, tumia vizuri, wajibika katika jamii. Manake magwiji wenzangu hapa wameshakwambia kwamba fasihi ni kama kioo. Wewe ni kioo katika familia yako, wewe ni kioo, wewe mwenyewe unapotembea wewe ni kioo. Moja kwa moja, kwa kile kidogo ulichonacho kitumie vizuri, ili angalau usaidie jamii ama fasihi ama jamii nzima kwa ujumla. Naam, sasa moja kwa moja nitawapisha wenzangu, labda pia watoe sehemu ya Kiziba Mkonga, sehemu dakika moja tu. Wanjohi, tuanze na wewe kwa haraka upesi, manake muda kidogo hauturuhusu.
Asanti Bwana Ronga. Nikwambie kwamba jana si leo na leo haitawa kesho, lakini jana imezaa leo na leo itazaa kesho. Unayoyafanya leo huleta matunda kesho. Hivyo yote utakayoyafanya, uwe mwanafunzi, uwe mtu mzima, uwe mwenye maadili, kumbuka yote yataonyesha kesho. Hiyo ndiyo fasihi. Asante.
Usia wangu ni kwa wanafunzi wanaonuia kufanya mtihani wa kitaifa au mwanafunzi yote yule wa fasihi na lugha kwa jumla. Lugha imekuwa nyepesi Ningependa kuiga ule mwangwi wa mwandishi mmoja kwamba tusibambanye bambanye wala kubabaika babaika kana kwamba tunamtafuta paka mweusi katika giza totoro. Tujizatiti, tujitolee, tusome na tutafiti, kazi iwe rahisi. Salamu zangu ziwafikie wanafunzi wapenzi wa shule ya Young Achievers. Asante.
Mtazamaji, Wanjohi na Anthony ndio walimu ambao tumewakaribisha leo kwenye kipindi cha Mawimbi ya Lugha, na kwa kuwa hakuna mwanzo usiokosa mwisho, basi tunafikia tamati. Nimekuwa nahodha wako Padironga. Jumapili ijayo pia ni siku saa 2. Hakikisha unaketi ili uelimishwe, alafu tukutoe taka masikioni. Kwa heri, mie ni Padi Ronga.